Nam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Mpenzi mtazamaji wa Africa TV, karibu tena katika kipindi chako kipendacho, kipindi cha kilimo na ufugaji, kipindi ambacho hukujia kila siku ya siku kama hii na muda kama huu. Tunazungumzia masuala mbalimbali yanayohusu kilimo, kama ambavyo tunasema kwamba kilimo ndiyo maisha. Bila kilimo basi na maisha hakuna. Kilimo ndiyo kila kitu. Tumekuwa tukizungumzia masuala mengi ambayo yanahusiana na kilimo. Tumekuwa tumeangalia kilimo cha ufugaji wa samaki, pia tumeangalia kilimo cha bila udongo na masuala mengi ambayo yanahusiana na suala zima la kilimo. Bila shaka mpenzi mtazamaji wa Africa TV umekuwa ukipata faida nyingi kutokana na suala zima ambalo husiana na kilimo, na sisi kama Africa TV Swahili ni dhamira yetu kukuburudisha, lakini pia ni dhamira yetu kukuelimisha kutokana na vitu vingi, hususan kitu hichi ambacho tunakuelezea hapa, kitu tunachoita kilimo. Kama kawaida ni mimi mtangazaji wako Ahmed Haji nikiwa na mtaalamu wetu hapa ambaye tunakuwa naye kila siku katika kipindi chetu hichi cha kilimo akikuelezea mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na kilimo, naye si mwingine ni ndugu yetu na mtaalamu wetu Nurdin Maela. Karibu sana.
Shukrani.
Bado tupo katika kilimo.
Ndio.
Na mpenzi mtazamaji wa Africa TV, kama ambavyo jina letu linajieleza wazi kwamba ni kilimo na ufugaji, kilimo na ufugaji, basi katika siku yetu hii ya leo tutakwenda kuangalia swala zima la ufugaji wa kuku baada ya kutoka katika swala zima la ufugaji wa samaki. Basi nakuomba usiondoke ili uweze kujua swala zima la ufugaji wa kuku. Bila shaka sote nyumbani kwetu tutakuwa tunafuga kuku, lakini je, unajua vizuri kuhusiana na swala zima la kufuga kuku? Hata mimi naweza kusema ninafuga kuku, lakini si naweza kusema kwamba bado sijajua ni namna gani naweza nikafuga hao kuku. Na kitu cha mwanzo ambacho tunakwenda kukiangalia leo ni kutokana na suala zima la chakula ama posho la kuku, na mtaalamu wetu yupo tayari kukuelezea kutokana na suala hilo. Nurdin, karibu sana.
Naam.
Tunazungumzia swala zima la kilimo cha kuku kama ilivyo ni ufugaji wa kuku.
La kilimo.
Karibu sana wapenzi watazamaji wa Africa TV, wana hamu ya kujua umetuandalia nini leo kutokana na swala zima la kilimo cha kuku. Karibu.
Kwa leo katika siku kama ya leo katika ufugaji wa kuku leo tunaenda, kabla tujaelezea mambo ya ufugaji na aina pia ufugaji inabidi watu wafuge, ningependa tueleze kwanza chakula cha kuku.
Naam.
Maana kabla huja nini, Waswahili wanasema kabla hujaanza kitu lazima ufahamu nitakimaliziaje.
Naam.
Ni kwamba yani usianze kitu bila kujua mwisho wake upi.
Naam.
Na watu wanafeli katika ufugaji kitu kimoja ambayo ni cha muhimu sana, chakula.
Chakula.
Kama wanavyosema Waswahili, japo nisamehewe kama mfano utakuwa huendani na mahali husika. Wanasema kwamba kuzaa si kazi, kazi ni kulea.
Naam. Kulea kile ambacho umekizaa.
Na ufugaji si kazi, kazi ni kuhudumia ama kulisha nini wanyama ama kulisha kuku.
Bila shaka mfano wako utakuwa ni mahala husika.
Na gharama kubwa katika ufugaji huwa ndio katika chakula, si mnyama.
Naam.
Kila mtu anaweza kufuga, kama tunavyofahamu ufugaji wa kuku kama alivyosema kwamba 80% ama 75% ya watu wa East Africa wanafuga kuku na ni majumbani kwao.
Naam.
Je, wana kweli wanafuga kuku ama wanahifadhi kuku?
Naam.
Kwa kuna kufuga na kuhifadhi.
Naam.
So mara nyingi huwa sie tunafeli kufuga kuku katika kuwatunza, hasa katika chakula. Na leo napenda kuzungumzia utengenezaji wa chakula wa kuku, kwa sababu ndio kitu muhimu sana katika ufugaji wa kuku.
Naam. Kuchakata chakula cha kuku.
Kama tunavyofahamu kwa haraka haraka, tuna kuku aina mbili, ambao kuku hao kuna kuku wa kizungu na kuku wa kienyeji.
Kuku wa kienyeji
Lakini leo hii tutazungumzia katika kuku wa kizungu ambao wanafahamika kwa kuku wa kizungu. Na katika kuku wa kizungu pia wamegawanyika katika makundi mawili, kuna kuku wa nyama na kuku wa mayai. Pia leo tutaenda kuzungumzia kuku wa nini? Wa mayai. Na kama tunavyoona, mpenzi mtazamaji na mtangazaji, jumba hili hapa, hili jumba la mashine yetu ya kutengenezea chakula cha ufugaji wa kuku.
ya kutengeneza chakula cha kuku.
Na ili ufanikishe katika project yako lazima uwe na vitu rasilimali, wanasema rasilimali. Na katika rasilimali za ufugaji lazima mtu ajue, mtu akiwa na mali ghafi lazima ajue jinsi ya kuitengeneza, tofauti na kwenda kununua sokoni. Mfano, unaweza kutumia shilingi 5,000 ya Tanzania ama shilingi 500 ya Kikenya kwa ajili ya kuandaa chakula, kununua chakula cha kuku.
Naam.
Lakini ukiwa unatengeneza mwenyewe unaweza kutumia shilingi 2000 ya Tanzania ama shilingi 200 mpaka 150 ya Kikenya kwa ajili ya kutengenezea chakula cha kuku.
Chakula cha kuku.
So kwa haraka haraka chakula cha kuku kimegawanyika katika makundi matano. Ya kama nilivyosema, kuna kuku wa nyama na kuku wa mayai.
Kuku wa mayai.
Katika kuku wa nyama ni imegawanyika katika makundi makuu matatu.
Naam.
Kuna pre-starter, chakula cha mwanzoni, naweza sema cha kabla ya, sijui niseme cha mwanzoni ni pre-starter, ni
Ni pale kati kifaranga.
cha marhala kipindi cha kuku wa umri mmoja wa siku moja mpaka siku 7 inaitwa pre-starter.
Katika naam.
Kuku analishwa chakula kinachoitwa pre-starter ambacho ni special kwa umri huo hapo, ambao hicho chakula hauwezi kumpa kuku wa umri wa mwezi mmoja, atadhoofika.
Pre-starter. Naam. Naam.
Pia katika chakula cha kuku wa nyama na kusudia, baada ya pre-starter kuna starter. Baada ya ya starter, chakula starter, kuna grower ama watu wengine wanasema developer.
Naam.
Baada ya ku developer kuna finisher katika chakula cha nini cha kuku wa nyama. Lakini katika kuku wa
Kuku wa nyama ni marhala tatu.
nne, samani ni nne: pre-starter, starter, grower ama developer wa finisher.
Nne. Pre-starter, starter, developer. Okay.
So kuku wa nini hawa wa mayai ambao anakuwa kwa muda mrefu, ana survive ni life na shelf yake au muda wake wa kuishi ni muda mrefu, huwa chakula hiki kimeweka katika makundi manne, matano I mean.
Wa mayai. Naam.
Kuna pre-starter kama grower, kama kuku wa nyama, kuna starter, kuna grower, alafu kuna pre-play, kuna pre-layer.
Naam.
Kabla ya kuanza kutaga anapewa chakula maalum, alafu kuna layer, kipindi cha kutaga mayai ambao ni kuanzia wiki ya 21 mpaka wiki I mean wiki ya 21 mpaka wiki ya 90.
Naam.
Kuku wa tofauti ya kuku wa nyama na mayai, kuku wa nyama ana survive ama anaishi kwa muda wa siku 35 kwa ajili ya baada ya siku 35 anachinjwa, ambao siku 35 anachinjwa.
Naam. Baada ya anachinjwa.
Pia inategemea na aina ipi ya kuku.
Naam.
Sudani mara nyingi ni 35.
Naam.
Yaani kuku wanaopatikana Sudani ni siku 35 wanachinjwa.
Naam, tuendelee hapo halafu uje utuelezee ni kwa nini baada ya siku 35 kuku tumchinje, lakini nadhani ni sehemu nyingine.
Ndio.
Kwanza tuelezee kwenye chakula.
Ni mada nyingine ndio. Kuku wa nyama wa mayai huwa anataga mayai kuanzia wiki ya 18 ama 21 mpaka wiki ya 90, ambao ana survive ama anaishi kwa muda wa mwaka mmoja na nusu. Baada ya mwaka mmoja na nusu ana stop kutaga mayai, anakuwa amechoka.
Naam.
So katika kuandaa chakula cha kuku, katika uandaji wa chakula cha kuku, kuku ama mnyama ama binadamu lazima ale vitu vikuu vinne, wanasema lishe bora.
Naam.
Na ikipungua ama kikipungua kitu kimoja katika lishe hii hapa, atadhoofika, sio akiwa binadamu ama mnyama.
Naam.
Na production ya animal ina depend na feed, yani product ya animal ama uzalishaji wa wanyama si wa maziwa, awe ni ng'ombe wa maziwa, awe ni ng'ombe wa nyama, awe ni kuku, awe yani product yake ina depend na chakula.
Naam. Wa wanyama. Naam.
The way unavyomlisha mnyama ndivyo utakavyopata product kubwa.
Naam. Naam.
Sie nyumbani, mfano kuku wa kienyeji mara nyingi huwa anataga mayai kuanzia 8 mpaka 12.
Naam.
Kwa nini? Kulingana na chakula. Anatoka asubuhi anajitafutia chakula, anarudi.
Anajitafutia chakula mwenyewe.
Pia na product yake itakuwa ni ndogo pia.
Naam.
Ndio maana anataga mayai 9, 10, 12, mwisho 12 nadhani. Sijaona kuku wa kienyeji nyumbani ama anataga mayai kuanzia 15 kuendelea.
Naam.
Na hali ya kuwa kuku wa kienyeji anatakiwa atage mayai kuanzia 15 mpaka 21.
Naam.
Anaweza kutaga, ana huo uwezo, lakini kulingana na nini? Na chakula.
Kulingana na chakula.
So kama nilivyosema, chakula kinahitaji yani lishe bora imekusanya vitu vikuu vinne.
Vitu vikuu vinne.
Cha kwanza ni protini, pili ni carbohydrate au chakula wanga, wanasema lishe wanga ama chakula cha wanga.
Naam. Naam. Naam.
Cha tatu ni vitamini, cha nne ni minerals ya madini.
Naam. Naam.
Na katika kiwanda chetu hiki hapa ama jumba letu hili hapa, yote haya yapo hapa. Na kwa haraka haraka tuelezee Vyanzo vya nini?
Naam.
Vyanzo vya protini.
Naam.
Katika protini watu wanatumia mashudu ya karanga baada ya ku extract ama ya kuvuna mafuta katika karanga, mashudu ya mbegu za pamba, mashudu ya aina yote ambayo
Naam, asante sana ndugu yangu Nurdin. Na mpenzi mtazamaji wa Africa TV, bila shaka umesikia vizuri. Ili mnyama aweze ama kuku aweze kukua vizuri, aweze kutaga mayai mengi, basi lazima apate chakula kizuri. Na bila shaka umesikia vyakula ambavyo vimetajwa hapa, na sio mnyama tu, hata mwanadamu. Basi usiondoke, tunakwenda kwenye mapumziko mafupi, halafu tunarudi ili tuje kuelezea vyakula hivyo vya wanyama ambavyo anatakiwa kuvipata na vipi vinaweza kutengenezwa.